Legacy kwamba mimi nilikuwa mbunge wa Kawe.
Asante sana. Wakati mwingine imeonekana misimamo yako wazi kabisa kabla hata hujawa mbunge, misimamo yako juu ya uhuru, maendeleo na haki dhidi ya watu, na ulionekana wazi umepiga kelele kidogo kwenye kile kinachoitwa haki za watu, uhuru, maendeleo ya watu. Umekuwa ukionyesha misimamo hiyo wakati ule. Unaiona Tanzania inapumua sasa kwa level ya kitaifa, inapumua kwa maana ya siasa sasa inaweza ikaruhusiwa kwa kiwango hicho, uhuru wa watu kusema na kuamua dhidi ya nchi yao wanaweza kusema sasa, na maendeleo ya watu yanaweza kupatikana. Ni muumini wa siasa zisizo na uonevu. Wakati ule ulikuwa unaamini katika siasa za haki na usawa. Unayatazama mambo vile vile ama yamebadilika? Unaiona nafuu ya kupumua katika nyanja ambazo pengine wakati ule ulikuwa unaamini na sasa uko kwenye siasa? Wakati ule ulikuwa mtu huru na bahati mbaya hatukujua chama chako, sasa tunaweza tukikutazama kwamba ni mwana CCM. Karibu sana.
Kwanza nashukuru. Sababu mojawapo ya iliyonifanya mimi niwe mwanasiasa ni kwa sababu ninahisi na mchango wa kuchangia kwenye taifa langu, taifa la Tanzania. Maendeleo ya taifa au maendeleo ya watu ni sawa na mbio za relay. Mbio za relay ni mbio za kupokezana vijiti. Anakimbia mtu mmoja na kijiti chake, anamkabidhi mtu mwingine. Anachukua mtu mwingine, anakimbia, anamkabidhi kitu kingine. Na baada ya muda kunakuwa na timu nyingi, timu A, B, C, D, ambao kila mmoja ana kijiti. Kwa hiyo akikimbia mmoja anamkabidhi mwingine, anakimbia anamkabidhi mwingine, na mwisho wa siku kuna mmoja wa mwisho anatangaza kuwa ameshinda. Lakini anayeshinda ameshinda kama matokeo ya wote waliokimbia. Kama mmoja alikimbia vizuri alafu mwingine hapo katikati hakukimbia sawa sawa, basi timu nzima inakuwa imeshindwa. Na mimi ninaamini kwamba ili tupate maendeleo ya watu na maendeleo ya nchi lazima tuwe na mwendelezo wa regime. Kwa mfano, tulikuwa na Mwalimu Nyerere ambaye alianza Tanzania, baba wa taifa, amestruggle na taifa akaanza nalo. Tukaja hapo katikati akaingia Mzee Mwinyi, akaingia Mzee Mkapa, akaingia JK Kikwete, akaingia Magufuli, na leo tuko na Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi natamani sana kama kungekuwa na mwendelezo wa hizi regime. Maendeleo ya taifa ni maendeleo ya watu. Taifa linapokuwa vizuri, uchumi wako unapokuwa vizuri, hiyo ndiyo faida kwa watu. Kwa hiyo ningetamani sana, ni ndoto yangu sana kuona kuna ajenda ya nchi. Nafurahi sana Nyanda unapokiita kipindi chako The Big Agenda. Mimi natamani kuwe na ajenda ya nchi. Ajenda ya nchi ni kama hivi, tuwaze kwa mfano. Ameingia mzee, ameanza Mwalimu Nyerere, anakwenda mashariki. Amefanikiwa sana kutuchukua sote kwenda mashariki. Lakini akaingia Mzee Mwinyi akaenda magharibi, naye akafanikiwa sana kutupeleka magharibi kwa kasi. Akaingia Mzee Mkapa anakwenda mashariki, naye anafanikiwa sana kutupeleka mashariki kwa kasi. Ameingia Mzee Magufuli anakwenda kusini, naye anatupeleka kwa kasi sana kwenda kusini. Anaingia Mama Samia anakwenda upande mwingine. Kwa hiyo anakuwa kila mtu amefanikiwa kwenye uelekeo aliyopanga yeye kwenda. Lakini ingekuwa tuna uelekeo mmoja, tukaamua kudefine, kupambanua, tukawa na vision ya nchi, maono ya nchi, tukawa tuna vitu ambavyo sisi tumeamua kuviita maendeleo ya nchi. Kwa mfano, tukasema sasa maendeleo kwetu, kila mwanafunzi mwenye uwezo wa kusoma shule asome shule. Maendeleo kwetu, asipatikane mtu hata mmoja ambaye, kila mtu awe na maji safi na salama. Maendeleo kwetu, asipatikane mtu mmoja anayekaa kwenye nyumba ya majani. Maendeleo kwetu sisi, kila nyumba iwe na umeme. Maendeleo kwetu sisi, watu wasikae, barabara zote zitengenezwe Tanzania, ziwe barabara za lami, barabara za TARURA, barabara za TANROADS ziwe za lami. Tukawa na vitu ambavyo sisi tunavitafasiri kama maendeleo, na vitu vile tukavipa muda wa kutosha kabisa kwamba haya ndiyo maendeleo. Kwa hiyo rais anapoingia kwenye regime, hatuhitaji rais mwenye maono, tunahitaji nchi yenye maono ili huyu rais atumikie maono ya nchi. Lakini mara nyingi tukihitaji rais mwenye maono, itakuwa kuongoza taifa ni sawa na kuongoza familia, kitu ambacho mimi sikioni ni sawa sawa, kwamba ameingia rais wa kwanza ameenda upande mwingine, ameingia wa pili, ameenda upande wa tatu, ameingia mwingine, ameenda upande mwingine. Kwa hiyo utakuta kila regime inaendelea, lakini kwa namna yake. Na ndio maana nilifurahi sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani akasema kazi iendelee, akatoa mwelekeo kwamba ni continuation ya mambo ambayo yalifanywa na hayati Magufuli na sasa yeye anaendeleza. Kwa hiyo mimi ndoto yangu kubwa ni kuona vision ya taifa na vitu ambavyo tunavitafasiri kama maendeleo, na kila regime inayoingia ndani inaendeleza kile ambacho kiliachwa na regime nyingine. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu kubwa sana.
Kuja hapo na kwa sababu tutajaribu kuyatazama mambo ya kitaifa hivi. Kwa hiyo Josephat Gwajima, mheshimiwa mbunge, nitakuja hapo pengine uniambie. Kwa hiyo kuna wakati tumepitia changamoto kama taifa kubinywa uhuru wa siasa na maendeleo, tunakubaliana labda unaweza kuwa ndio msukumo huo umekusababisha kwamba mbona watu wa nchi na taifa lao wanabinywa, wanakatazwa kuzunguka na kufanya shughuli zao. Hiyo ndio sababu ya kufanya uingie kwenye siasa wakati ule, hasa katika matatizo ya watu. Nitakuja, maoni ni mengi sana ya watu, nitakuja hapa saa 4 kamili na kwenda mapumziko. Ile nitakaporejea nitataka kufahamu nyinyi kama Stamico, kwa sababu leo niko na madokta kama nilivyokuambia wawili, Dr. Venance Mwase, Askofu Gwajima. Wakati fulani hivi mtu mmoja hapa anaitwa Alfred alikuwa ananiuliza, ananiambia kwamba wakati fulani watu walishindwa kutafsiri. Nakumbuka mimi na wewe wakati ule lakini nitakumbusha baadaye kidogo, maana utakumbuka vizuri sana Mheshimiwa Gwajima. Wakati fulani ule wa mchakato wa mapigano, leo natazama sana mambo kitaifa zaidi na mitazamo na namna ambavyo unakuja, kama nilivyokuambisha kwamba kwenye The Big Agenda tunatazama mambo kwa sura hii, hasa Ijumaa ni mjadala wa kuunganisha mawazo ya watu. Wakati fulani uliyatazama mambo, mfano wakati wa ishu ya dawa za kulevya, watu wengi wameuliza sana akija Mheshimiwa Gwajima tumuulize vita dhidi ya dawa za kulevya, kwa sababu ni mbunge na mara kwanza ilionekana wakati ule katika vita hii ilimgusa ama kwa hasi ama chanya ilimgusa, bado anao moyo wa kupigana dhidi ya vita dawa za kulevya au alikata tamaa kabisa wakati ule ameguswa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule? Moyo wa kupigana dhidi ya dawa za kulevya uko pale pale, unasaidia kwa sababu uko sehemu ya kutunga sheria sasa katika bunge, au ulikata tamaa kabisa kwamba hili sitaki tena kulisikia? Upi mtazamo kwa ujumla katika hilo? Hilo la kwanza. La pili, Alfred akauliza kumekuwepo na clip nyingi sana zinatajwa mheshimiwa, zinasukumwa sukumwa na watu. Umeonekana clip moja inaonyesha ulikuwa tayari kununua treni na kwamba wiki ijayo ile treni ingeweza kupatikana, lakini ikaonekana wakati wa kampeni watu wanatumiana. Sasa walivyogundua unakuja kwenye TV wakaanza kunitumia hizo clip, wakasema kwamba ile ahadi ya watu kwenda Birmingham, wananchi wako wakawe, wengine wanauliza iko lini, na sisi wakina Nyanda tunataka kuanza kujichomeka hapo kwenda Birmingham. Mambo mawili hayo ya msingi sana wananchi wako pengine wangeanza kuyajua wakawe, na huyu ambaye anataka kuuliza kuhusiana na moyo wako huko vile vile kwenye vita dhidi ya dawa za kulevya, au ulikata tamaa kabisa? Upi msimamo katika hili? Karibu sana.
Kurudi kwenye swali lako sasa, umeniuliza kana kwamba vita juu ya madawa ya kulevya inakuwaje? Kwanza ni vizuri kufahamu kwamba madawa ya kulevya is a global problem, tatizo ambalo linaiface dunia, na sio issue hizo tu, lakini ni hatari sana, yanaweza kushusha taifa na kuliteketeza chini. Na mimi tangu mwanzo kama nilivyosema kwamba niko kinyume sana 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 na issue ya madawa ya kulevya, utumiaji, usambazaji, uuzaji, kwa namna yote vile, hiyo haikubaliki katika nchi. Na sidhani kama kuna wakati wowote ambao mimi niliwahi kuonyesha au kuashiria kwamba jambo hili linafaa. Halifai na halitakiwi kwenye nchi. Lakini umegusia nyakati zilizopita ambazo Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati ule Mheshimiwa Makonda na modality yake ya kupiga vita madawa ya kulevya, kama unavyokumbuka, haikuwa modality nzuri, lakini lengo lake au aim yake, objective, malengo yake ya kupiga madawa ya kulevya ilikuwa ni nzuri, isipokuwa tu modo aliyoitumia. Wanasema kwamba unaweza kuwa na lengo zuri ukatumia method mbaya ikakuletea matokeo mabaya. You have good objectives but you have a wrong method, you have wrong results. Always when you want to achieve something, if you have good objective, you should have good method for you to have good results. Lakini yeye alikuwa na objective nzuri, which is good, ya kupiga vita madawa ya kulevya, ila method tu aliyoitumia ya kutanish watu na kuharibu maisha ya watu was a wrong method, na ndio maana haikumletea matokeo husika. Lakini mimi kama mimi napenda na encourage watu wasitumie, wasiuze, sawasawa na sheria za nchi kama zinavyoeleza.